Wanajeshi wa Ukraini wamezuia karibu mashambulizi 100 ya Urusi huko mkoani Kursk kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Vikosi vya Ukraini vilizuia mashambulio takribani 94 ya ardhini ya Urusi katika jimbo la Kursk huko nchini Urusi katika siku iliyokwisha kupita. Wafanyakazi wakuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraini wameripoti hivyo, huku pia uhasama ukiongezeka zaidi katika eneo hilo. Hii inawakilisha karibu nusu ya mapigano ya siku iliyopita, kwani jeshi liliweza kuripoti mapigano takribani 218 upande wa mbele. Mnamo Januari 5 mwaka huu, Ukraine pia ilizindua upya operesheni zake za kukera katika eneo la Urusi ambazo zinaonekana kuwa muhimu kwa mazungumzo yoyote ya amani yanayoweza kutokea, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Januari 6 ya kwamba harakati za Ukraini zilisitishwa na kwamba vitengo vya msingi vya Ukraini viliharibiwa karibu na Bedeni, makazi kando ya barabara inayoelekea kaskazini mashariki kuelekea mji wa Kursk. Ukraini pia bado haijatoa maoni yoyote juu ya madai hayo na kutoa maelezo machache kuhusu operesheni hiyo. Taasisi ya utafiti wa vita yenye makao yake makuu nchini Marekani maarufu kama ISW ilisema ya kuwa kati ya Januari 5 na Januari 6 vikosi vya Ukraini vilisonga mbele kusini mwa Bedini, Rusikoye, Porechnoye ya kati na Novosotnitski ya kati kaskazini mashariki mwa Sudzha, mji muhimu unaoshikiliwa na Kiev. Wachambuzi wa ISW walikisia ya kwamba mashambulizi hayo yanaweza kuwa hatua za mwanzo za operesheni ya pamoja ya Ukraini katika mkoa wa Kursk au mahali pengine katika ukumbi wa michezo. Wakati huo huo, pia vikosi vya Urusi vilichukua fursa ya shughuli za Ukraini kushambulia mahali pengine katika mkoa huo ambayo inaonekana kuelekea magharibi mwa Malaya Loknya. Vikosi vya Ukraini pia vilianzisha operesheni kubwa katika eneo la Kursk mapema mwezi Agasti, ikidaiwa kukamata hadi kilomita za mraba 1300 za ardhi huko nchini Urusi, ambako tangu wakati huo Urusi imetuma vikosi vya kuimarisha ikiwa ni pamoja na askari wa Korea Kaskazini katika eneo hilo, na inaripotiwa kuchukua karibu nusu ya eneo lililokwisha kupotea au kuchukuliwa mikononi mwa Kiev. Katibu wa mambo ya nje wa Marekani anayemaliza muda wake wa kuitwa Antony Blinken alisema tarehe 6 mwezi huu ya kwamba nafasi za Ukraini katika jimbo hilo la Urusi zinaweza kuwa na jukumu muhimu katika mazungumzo yanayowezekana na Urusi katika siku zijazo. Licha pia ya taarifa za operesheni huko mkoani Kursk, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin yeye imeripotiwa ya kuwa ameweza kumwagiza mmoja wa majenerali wake wakuu wa kuitwa Jenerali Yunus Beki Yevkurovi kuandaa ulinzi wa Urusi katika mkoa wa Kursk dhidi ya shambulio jipya la Ukraini. The Telegraph imeripoti hivyo. Hii pia ni kutokana na wanajeshi wa Ukraini hivi karibuni kuanzisha mashambulizi mapya dhidi ya vikosi vya Urusi katika mkoa wa Kursk katika jaribio dhahiri la kusitisha juhudi za Moscow za kutoa tena eneo hilo kabla ya Donald Trump kuchukua madaraka na uwezekano wa mazungumzo kuanza kumaliza mzozo huo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema tarehe 6 mwezi huu ya kwamba vikosi vya Ukraini pia vilisimamishwa na vitengo vyao vya msingi viliharibiwa karibu na Berdini, makazi kando ya barabara inayoelekea kaskazini mashariki kuelekea mji wa Kursk, kama pia ambavyo nilikufahamisha mwanzoni kabisa mwa ripoti hii. Jenerali Yunus Beki Yevkurovi amekuwa akihudumu kama naibu waziri wa ulinzi wa Kremlini na alipewa jukumu la kuongoza ulinzi wa mpaka wa Urusi na kuongoza miradi ya mamluki ya Moscow barani Afrika. Kulingana na Telegraph, imesema alitumwa katika jimbo la Kursk saa baada ya Ukraini Kuanza ujanja wake mnamo Januari 5 mwaka huu. Jenerali huyo pia alinusurika jaribio la mauaji na majeraha ya kutishia maisha yake alipokuwa akihudumu kama rais anayeungwa mkono na Kremlini wa Ingushetia, mojawapo ya mikoa isiyo na utulivu huko nchini Urusi.